Ni jambo kubwa sana. Pili, ninamshukuru Mungu kwa baraka zake nyingi ambazo ananibariki kila itwapo leo. Bwana asifiwe sana. Ziko nyingi. Kwanza ninashukuru kwamba ninaendelea na ndoa yangu. Huu ni mwaka 29 niko na mke wangu, hatujatetereka. Bwana asifiwe sana. Pili, ninashukuru kwamba tangu nilipohama kutoka mkoa kuja Dar es Salaam, Mungu amekuwa akionekana sana. Amenibariki. Watoto wangu walikuwa hawasomi, leo hii nafikiri mwezi wa 7 wote wanamaliza vyuo. Ninao uwezo wa kuwasomesha, na uwezo wa kuwalipia ada, na ninamshukuru Mungu sana kwa hili. Pili, ninamshukuru Mungu kwamba kijana wangu mwingine juzi Ijumaa ameapishwa, ameapa kuwa askari. Sasa hivi ni mwanajeshi, atakuwa pale Mjilani. Jambo jingine ambalo nataka kumshukuru Mungu ni kwamba tangu nilipotoka mwaka 2010 mkoa kuja hapa, sasa amenipa nyumba nzuri, naishi kwangu, na adha ile ya kulipa kodi milioni 2 na zaidi sasa imekwisha. Namshukuru Mungu naishi kwangu. Jambo la mwisho ninamshukuru Mungu, juzi Jumanne nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana, BP ilipanda na sukari ikapanda, nikashangaa. Lakini nilipompigia simu mchungaji, alikuwa yuko kwenye vipindi hapa, lakini alikuja akaniombea, alikuwa ofisini akaniombea na nikapokea uponyaji. Ninakushukuru sana mchungaji.
Ndiyo Bwana
Mimi kwa jina naitwa Abineri Chuma, ndio jina langu. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Mbarikiwe sana.
Asante, asante, asante Abineri. Abineri Chuma, nilikuwa namwambia kila siku naomba hata tushikane mikono, maana naona bahasha zake akiwa mwaminifu katika matoleo, lakini picha yake simfahamu. Kwa hiyo namfahamu picha yake leo. Hebu shangwe kwa makofi. Ambia Abineri, hata nitoe hata mara moja tushikane mikono.